The Bible vile ulisema inasema vizuri. Go and multiply.
Go into the world and multiply.
And multiply.
Exactly.
Ndugu yangu, acha nikuulize. Mungu mwenye ameumba hii dunia hakuoa.
True.
Mtoto yake hakuoa.
Shetani adui yake mkubwa hakuoa.
True.
Yesu Kristo akakufa kama hajaoa mpaka akafufuka, nikadhani saa ataoa.
Hakuoa.
Hakuoa.
Yes.
Wewe sasa ukishaingia kwa ndoa unaanza kule my husband, my husband is titi.
Haya, so my point. Ngoja, hiyo point yako ni mzuri, wacha niongezee yangu. Hiyo umesema Mungu hakuoa, tik. Yesu naye mpaka shetani adui mkubwa hakuoa na anatusumbua.
Hakuoa.
Hiyo sasa imefika hii ifikie pastors. Mpaka pastors siku hizi wanalazimisha watu lazima ukioa ufanye harusi kwa kanisa.
Ufanye harusi. Juu ni biashara.
Na wanasahau mwenye alituumba hata tujui.
Hakuoa. Hata hiyo story ya kuoa Mungu atakagi.
Hakuwa nayo.
Yeye alisema go to the world and multiply.
And multiply.
Kuna Bibilia napenda udieshe. 1 Corinthians chapter 7 25 to around 32.
Hallelujah.
Amen.